Ndugu wa Tanzania, nakuja mbele zenu tena kuwashukuru kwa wingi wenu kwa kila jitihada ambazo mmezionyesha na ushirikiano kutoka katika familia ya Polepole. Zimepita siku 14 toka mdogo wangu Humphrey Polepole ametekwa na ndugu Mafwele. Genge la Mafwele ni genge nufaika na mfumo uliopo. Wako wengi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wanajipambanua mmoja baada ya mwingine. Kutokana na shauri liko mahakamani, kuna baadhi ya watu sitawataja leo, lakini ikumbukwe siku zilizopita kulikuwa kuna wiki ya maji, wiki ya vijana. Na wiki hii ya vijana ilifanyika mkoani Mbeya. Waziri mwenye dhamana alipokuwa akipita kwenye mabanda kukagua, sijui ilikuwa ni shughuli gani, alieleza waziwazi kwamba anajua Humphrey yuko wapi. Bwana Ridhiwani, ukibisha kuna video na kuna sauti zilikuwa ziko recorded, na ulikuwa umeongozana na ndugu mmoja anaitwa Nyaisa. Nafikiri huyu bwana ni mmoja kati ya maafisa wa wizara. Sasa ndugu Ridhiwani, nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mnufaika wa mfumo. Unafanya shughuli zako, unarudi nyumbani, unatulia na mkeo, unafurahi. Katika yale mazingira ambayo mmeyafanya mpaka sasa, ukiona wewe binadamu wa kawaida unafurahi, jiulize mara mbili. Kufurahi kwa sababu ya madaraka au kufurahi kwa sababu ya hujuma ya fedha za Watanzania. Nisiendelee sana, nasubiri utaratibu wa mahakama. Nitakuja na video za ushahidi, nitakuja na vitu muhimu uthibitisho. Ikiwa ni siku ya 14 toka Humphrey Polepole ametekwa usiku wa kuamkia tarehe 6. Alafu ndugu Mafwele, hawa vijana unawatuma, unataka nini? Unanitafuta mimi? Nipigie simu, namba yangu unayo, nipigie simu. Nipigie simu. Najua genge yenu, genge lenu muda wake ni mdogo sana. Siku zenu na masaa yenu yanahesabika. Kwa hivyo kama unanitafuta usipate shida. Mimi niko Tanzania, niko Tanzania na ninafuatilia kila hatua. Nafuatilia kila hatua. Nisizungumze sana, lakini nafuatilia kila hatua. Tarehe 14 mwezi wa 10 majira ya saa 2 mpaka saa 3 mlipita nyumbani, mkaruka ukuta, mkaingia ndani. Mlikuwa mnatafuta nini? Sipendi kutenda jambo baya. Yaani siku zile nilikuwa nawadusua. Nilikuwa nawadusua. Kwa sababu ni ujambazi kama ujambazi mwingine kuruka ukuta. Kwa nini msigonge mlango? Kwa nini msipige simu? Simu zetu mnazo. Shida yenu nini? Mna shida gani? Nirudie kuwashauri, mtumie hekima na busara, kwa sababu siku zenu Zinahesabika. Watanzania ambao kwa namna moja au nyingine, msikae kimya, msikae kimya, msikae kimya. Hili genge si zuri na halina huruma. Nasubiri siku inayofuata ya mahakama, alafu ndio tutakuja na taarifa nzuri zaidi. Asanteni sana.
Tukiamshe kwelikweli. Hao wajinga wanaamini kwamba hawa wanaongea tu mtandaoni. Sasa haya maneno yote na watu wote tuliopo hapa tukitoka tu, kwa sababu the way kelele zinavyozidi kuwa hey, hey, huku watu wanazidi kuongeza, yaani ukianza kuzidi kupiga mabomu ni watu wanawashtua, wanatoka mko wapi huko, wapi huko, ndio hivyo, tutakuwa wengi tu. Yaani mimi kwa hilo sijali, mwaka huu ni mwaka wa neema, alafu huu ni mwaka wa Mungu. Manabii wengi wamesha tabiri, anaweza yani manabii wengi nchi mbalimbali wametabiri. Yani naamini kwamba huu tarehe 29 tunaanza upya, yani tunaanza upya, Tanzania mpya inazaliwa. Mimi ninachoamini tarehe 29 tutakiwasha, tutakiwasha. Mimi naamini jamani, tukiwashe kweli kweli. Karibuni sana na wanangu, tarehe 29 watu wa Dar es Salaam msiniangushe.
Asante sana jamani, ukipanda juu zima maiki, ukipanda juu zima maiki, ukipanda juu zima maiki, ukipanda juu zima maiki. Karibu Watanzania wenye uchungu wa nchi yao, piga nondo kisawasawa. Jamani, sisi wote tunaona jinsi gani nchi yetu inabanangwa na kubagaza, tunadininganywa kwenye nchi, tunaibiwa rasilimali zetu, tunaibiwa wanyama wetu, tunaibiwa mifugo, tunaibiwa na pesa zetu pia sisi Watanzania. Kwa hiyo hakikisha ukipanda hapa unapanda na uchungu wa taifa, usipande na sauti za kunywa uji. Godfrey zima maiki. Ndugu zangu wa mkoani Arusha, Mbeya, kule Mara ametuonesha advertisement Mara, hatuna doubt na nyinyi hata kidogo. Mwanza, Dodoma, Morogoro tunawategemea ndugu zetu. Dar es Salaam ni sehemu kubwa jamani, tunajua Dar es Salaam hamtatuangusha jamani. Ukiwa hapa chini hakikisha una tap tap live ziende mbali, zisikike kwa watu wengi. Auntie G karibu. Auntie G karibu. Dennis Denzel karibu. Dennis karibu.
Nashukuru sana. Nashukuru. Bana, mimi nataka kusema kwamba tarehe 29 ni siku ya neema, lakini bado tuna mtihani mkubwa. Sasa sisi ambao tunahamasisha mitandao tuongeze juhudi sana katika kuhamasisha kupitia hii mitandao, kwa sababu tukihamasisha kwa mfano kupitia hii nanili yetu kupitia TikTok, vijana wengi mimi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho serikali ya CCM sasa hivi inakifanya, watu wengi hawajakigundua. Nimepata dondoo, katika kufuatilia kwangu nimegundua serikali imeandaa, kwa sababu washajua vijana ndo watu wenye maamuzi. Sasa walichokifanya sijajua kama wengine mshajua hii mantiki, lakini kwa upande kuna hata mkiingia TikTok kuna wanawake wamepangwa, wanawake kama nikifuatilia kwenye dondoo zangu kuna wanawake kama 150 wamepangwa, wamepewa hela za CCM.
Dennis.
Kwa ina maana kila muda wanakuwa live, wanafanya wanakuwa wanacheza uchi, kwa maana ya kwamba kijana akisha
Dennis. Unasikia? Dennis unasikia? Tafadhali dakika moja.
ndio
Willy zima maiki.
okay.
Willy zima maiki. Marcelo zima maiki.
Point yangu ni
Tuitike. Samahani dakika moja. Tuitike zima maiki. Dennis tafadhali ukipanda hapa piga nondo za tarehe 29 tunatokaje? Hizo live tushazijua muda mrefu na zijaanza leo wala jana. Zimeanza muda mrefu tu. Propaganda zipo nyingi hapa mtandaoni na sisi wakija na propaganda na sisi tunakuja na zetu, tunahamasisha, tunajaza sumu. Kwa hiyo piga muda mrefu kwenye tarehe 29 tunatokaje, tunajiandaa vipi, vijana tunafanya nini na nini na nini. Hizo live achana nazo. Tumebaki na siku 9 tu. Siku 9 tu.
yes. Sasa nilikuwa naongea na leo nilikuwa naongea na polisi mmoja ambaye ni mwanajeshi mmoja Miongoni alikuwa ananipa dondoo kwamba cha kufanya, kitu ambacho tutakuwa tunaanza nacho sana sana ni kusaka sheli za Lekiuli zote, inabidi ndo tutakuwa tunaanza nazo. Lakini cha kufanya ni kwamba ni kupunguza uoga. Hakuna mwanajeshi yoyote atakayetuzuru, kwa sababu jeshi la wananchi Tanzania ni kwa ajili ya sisi wananchi. Kwa hiyo ina maana mimi ninapogongelea na ninapotaka, sisi hakuna mtu atakayezuliwa, kwa sababu sisi tunavyoandamana hatuendi pale kufanya fujo. Labda cha kufanya tunakuwa tunabeba vitu muhimu ambavyo sisi ni vya kujilinda, lakini maana yetu sisi sio kwamba tukaanzishe tunadai haki. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya ni kupunguza woga. Hakuna mtu wa kukuzuru wewe kijana, awe binti, awe kijana wa kiume, awe mama, hakuna, kwa sababu watu wote wanaogopa kwamba labda watapigwa virungu. Hapana, hapana, hapana. Cha kufanya ni kupunguza woga, na ninachowaomba mtandaoni hapa kupitia hii TikTok yetu, tuendelee juhudi, juhudi, juhudi kuhamasisha, kuhamasisha, kuhamasisha tena na tena na tena, ili kusudi kuamsha. Na kama tungepata mbinu nyingine, ma operator, kama mtapata mbinu nyingine labda za kuendeleza live yetu ili iendelee kusambaa, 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 ili kusudi kuamsha vijana, kwa sababu vijana wapo kwenye pilika pilika nyingine. Kwa hiyo ina maana sometimes wanakuwa waingii live. Sasa kutokana na hilo ni kwamba kuamsha, kuamsha, kupunguza woga, kupunguza woga hasa hasa sisi vijana. Umeona? Kwa hiyo ina maana mimi napenda kusema kwamba andaa chochote, usisahau maji. Beba maji, beba hizo misumari na nini, mwenye uwezo wa kutengeneza bango atengeneze. Ni kuamsha kibango na kuandika ujumbe ambao unakuwa unamaanisha kitu fulani cha kufanya, lakini cha msingi ni kupunguza woga, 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 woga na woga na woga. Hakuna kijana atakaye labda apigwe risasi, hapana. Tunaamka, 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 tunaamka. Cha msingi hii nanili yetu ni kuiendeleza na kuendeleza na kutafuta mbinu nyingine ili kusudi kwamba vijana waijue, kwa sababu vijana wengi hawazaijua. Kuna huo mfano nilikuwa nautoa, tutafute mbinu nyingine ambao tunaweza tukawatoa vijana kule, kwa sababu vijana wanapoingia TikTok hawaji huku, kwa sababu wanashindwa kuja huku kwa sababu ya wanawake na nini, level ndio za kuwapotosha, kwa sababu wanajua sasa ni jinsi gani tufanye, tukae mbinu.